Hali yenu ya soko nimeiona, na ninaambiwa watu wa serikali za mitaa wanaleta ujanja ujanja hapa, wafanyabiashara wanaonewa na hawana mtetezi. Ukweli hausemwi kwa sababu watu wanaogopa jeshi la polisi, watu wanamwogopa mtendaji, watu wanaogopa serikali ya mitaa. Sasa mimi ni katibu mkuu, kama na mimi nitaogopa, Wanakatoro ukweli wasemewe na nani? Kwa hiyo mimi leo ukweli nitausema. Serikali ya mtaa inawaibia Wanakatoro. Hawa jamani wezi, ndio jina tunapaswa kuwapa. Hawa jamaa ni wezi wakubwa sana. Yaani watu wanakatwa 1000. Wakishakatwa 1000, utaratibu ilibidi halmashauri 20% au zaidi warudishe Katoro kwa ajili ya maendeleo ya soko. Lakini serikali ya mtaa, serikali ya kijiji inawaambia eti tunaongeza 200 na zinakusanywa bila utaratibu maalum. Watu wanajiandikia andikia tu shilingi 200 ya ziada, wanakusanya kila wiki 60,000, ukijumlisha kwa mwezi mzima, hizo hela wanatia mfukoni, wanafanya marofa. Sasa lazima ukweli useme. Namwambia waziri wa TAMISEMI, Waziri Mchengerwa, anaruhusu ubabaishaji huu? Kwa nini anaruhusu double taxation? Yaani watu watozwe kodi mara mbili, wanalipia 1000, anakuja mwingine anasema 200. Mimi nasema hiyo kodi msilipe, na Mchengerwa nitamwambia.